Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bilbayyinati qalu hadha sihrun mubin. Waman azlamu mimman iftara 'ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Leo tunasoma sura ya 61 kwa mpangilio wa mashafu. Inaitwa Suratu Safi. Hii ni sura ya Madina. Kwa ufupi iko hivi. Suratu Safi hiya ihda suwari al-madaniya. Suratu Safi ni mojawapo ya sura zilizoteremshwa Madina, allati tu'ni bil ahkami tashri'iyya, ambazo zinazungumzia hukumu za kisheria. Wa hadhihi suratu tatahaddathu an mawdu'i alqitali wa jihadi a'da'i llah. Sura hii inazungumzia maudhui ya vita na juhudi ambayo walipaswa kuifanya Waislamu ya kupambana na maadui wa Allah. Watadhiyati fi sabilillahi li'izazi dinihi. Na imehimiza sana au imezungumzia sana sura hii kujitolea muhanga kwa waumini ili kuipa nguvu dini ya Allah. Lengo dini itawale, iingie kwenye maisha ya watu. Wa i'la'i kalimatihi, na mna maelekezo kwenye sura hii ya kuwataka waumini neno la Allah walinyanyue liwe juu, maneno mengineyo yanayopingana na Allah yawe chini. Wa ani tijarati rabihati, pia sura hii inazungumzia biashara yenye faida, allati, biashara ambayo biha saadatul mu'mini fi dunya wal akhirah, kwayo yanapatikana mafanikio ya muumini duniani na akhera. Walakinna almihwaru alladhi taduru alayhi suratu huwa alqital, lakini mada kuu ambayo imezungumzwa kwa upana kwenye sura hii ni masala ya vita. Walihadha sumiyat suratu Safi, na kwa sababu hiyo ndo maana hii sura ikaitwa suratu Safi. Ibtadat suratul karima, imeanza sura hii tukufu baada tasbihi llahi wa tahmidihi, baada ya kumsabihi Allah na kumuhimidia. Imeanza bitahdhiri almu'minina, kuwatahadharisha waumini, min ikhlafi alwa'di. Waumini wametahadharishwa kwenye sura hii kuahidi jambo alafu wasitekeleze, kukhalifu miadi kwenye kubwa na dogo. Yani mtu anaweza akasema mimi sitoacha kufunga Jumatatu na Alhamisi, kaahidi, kafunga siku mbili tatu, alafu kapotezea. Au siku kanuilia kesho nitafunga, haipendezi, asubuhi kukicha, alafu akaghairi akasema sunna tu, akaacha. Ukiahidi ni vizuri ile ahadi uitekeleze sawasawa, ulimwahidi Allah mwenyewe au ulimwahidi binadamu mwenzio, kama Allah alivyosema, wa aufu biahdillahi idha ahadtum, enyi waumini tekelezeni ahadi baina yenu na Allah pale mnapoahidi.
Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, na kwenye masala ya makubaliano yenu musitengue ahadi baada ya kuahidiana. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, wakati mmemfanya Allah ndo dhamana kwenye makubaliano yenu hayo. Kwa hiyo wameonywa waumini kwenye sura hii na kutahadharishwa juu ya ubaya wa kuahidi alafu ukakhalifu ahadi yako. Wa adamil wafai bimaltazamu bihi, wameonywa Waislamu kule kutokutekeleza yale waliojicommit, walioahidi wenyewe kwamba watatekeleza alafu wasiyatekeleze. Thumma, kesha baada ya hapo, tahadathat an qitali a'dai llahi bishajaati almu'mini wa basalatihi. Halafu sura hii ikazungumzia kuhusu vita wanavyopigana waumini dhidi ya maadui wa Allah kwa ushujaa kabisa na kwa kujitoa muhanga. Liannahu, kwa sababu mu'min anayeshiriki amali hii yuqatilu min ajli gharadin nabili, anapigana kwa sababu ya lengo tukufu analolitaka Allah ndo litekelezwe hapa, tunataka litende kazi. Asilolitaka Allah hapa tutalidhibiti, tutalizuia. Kwa hiyo lengo kuu ni dini ya Allah iingie kwenye maisha ya watu. Hiyo ni amali kubwa na muhimu sana yenye fadhila mbele ya Allah. Wa huwa raf'u manari alhaqi, lengo kuu la waumini kuingia vitani ni kunyanyua ile haki, msingi mzima wa haki, wa ilai kalimatillahi, na kufanya maagizo ya Allah yawe juu, kuyanyanyua juu maneno ya Allah. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili, Allah anawapenda wanaopigania dini yake, saffan, wakiwa wameshikamana, wana umoja, kaannahum bunyanun marsus, walivyojitengeneza katika umoja wao utasema ni jengo, kila sehemu ya jengo inatia nguvu sehemu nyingine. Kwa hiyo na waumini, kila idara katika idara za majukumu yao ya kazi ni muhimu kwa ajili ya idara nyingine. Watanawalat suratu ba'da dhalika, na ikazungumzia sura hii baada ya hayo, mawqif alyahudi min da'wati Musa wa Isa alayhim assalam, Mayahudi walivyoipokea da'wa ya Musa na Isa alayhim assalam, nafasi yao Mayahudi kwenye dawa, ulinganiaji wa Mtume Musa na wa Mtume Isa. Wama asabahuma min al-adha fi sabilillah, yamezungumziwa kwa ufupi yale yaliyowasibu Musa na Isa katika majukumu yao ya kupigania dini ya Allah. Wadhalika tasliyatun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, simulizi za mitume waliopita zilikuwa zinatumika kama ni kiliwazo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fima nalahu min kufari Maka, kwa yale ambayo na yeye yalikuwa yanamkuta kwa jamaa zake makafiri wa Maka. Kwa hiyo alipokuwa akisomewa yaliyowakuta wenziwe, kwake yeye ni kiliwazo kwamba hii shida sio kwamba imekukuta peke yako, na wenzio walikumbana na watu vichwa ngumu hivyo hivyo, lakini walipambana na walikuwa na subira. Kwa hiyo na wewe subiri. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Allah anamsimulia mtume wetu, kumbuka Musa naye pia alilalamika kwa aliyofanyiwa na watu wake. Alipowaambia Musa watu wake, watu wangu mbona mnaniudhi wakati mnajua fika kwamba mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Watahaddathat suratu an sunnati llahi fi nusrati dini. Alafu pia aya za sura hii zimesimulia utaratibu wa Allah, mwenendo wa Allah, dasturi yake endelevu ambayo dini yake akimtuma mtume kuisimamia, basi yeye mwenyewe Allah ndo mwenye dhamana ya kumuhakikishia ushindi huyo mtume wake. Kwa hiyo sunna ya Allah, yeye husimama na wale aliowateua, wale wanaompenda, akawapa nusra, wakaipigania dini yake. Wa anbiyaihi wa auliyaihi, Allah huilinda dini yake, huwalinda wajumbe wake na huwalinda mawalii wake hao wanaowafuata wajumbe, huwanusuru. Wadharabatil mathala, na sura hii pia imepiga mfano lilmushrikina, wamepigiwa mfano hawa washirikina, fi azmihim ala muharabati dinillahi, katika ile dhamira na kani yao ya kuipiga vita dini ya Allah. Wamepigiwa mfano wenye kuipiga vita dini, biman yuridu itfaa nurillahi, kama sawa sawa na mtu anayetaka kuizima nuru ya Allah, biitfai nuri shamsi bifamihi alhaqiri. Mfano wa wanaopambana na dini ni mfano wa watu ambao wanakaa hapa chini wakataka kuizima nuru ya jua kwa pumzi za midomo yao. Yaani watoke wote taifa zima hapo uwanjani walipulize jua fuu lizimike kama kinavyozimika kibatari. Kwa hiyo wanajidanganya. Kupambana na dini si kazi ambayo iko kwenye uwezekano wa binadamu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah ni mwenye kuitimiza nuru yake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia, nuru ya Allah itawaka tu. Wadaati suratu, na imelingania sura hii almu'minin, kuwalingania waumini. Sura imewaagiza waumini ila tijarati rabiha, wahamasike kufanya biashara yenye faida. Na biashara yenye faida sio inayofanywa kwa dola za Marekani wala shilingi ya Tanzania wala euro ya Ulaya. Biashara yenye faida maana yake ni amali njema, haswa haswa jihadi fi sabilillah. Wamehamasishwa waumini wakiwepo hapa duniani wafanye amali njema ambazo zinabaki na faida yake huwa inakuzwa kila siku. Waharadhatuhum ala aljihadi fi sabilillahi, aya za sura hii zimewahimiza na kuwahamasisha waumini washiriki jihadi kuipigania dini ya Allah, binafsi wanafisi, kwa nafsi zao na mali zao. Liyanalu saadata daimata alkabira, ili wapate saada ya kudumu iliyo kubwa, maa nusrati alajilati fi dunya, pamoja na nusra ya hapa mahala pa mpito duniani. Hapa hapa duniani Allah atawanusuru, na wakiondoka kwenye maisha haya ya dunia watakuwa ni katika watu waliofanikiwa. Wa khatabathum, na sura hii imewazungumzia, imewahutubia Waislamu waumini biuslubi targhibi wa tashwiqi, kwa utaratibu wa kuwahamasisha na kuwapa shauku. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hamtaki ni kujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu inayouma. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Muaminini Allah na mtume wake na mpambane katika jihadi ya kuhakikisha dini ya Allah inakuwa juu. Pakihitajika mali mtumie hizo hizo mali zenu, na panapohitajika nguvu zenu na gharama za mwili yenu mtumie miili yenu na nguvu zenu. Kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua kitu bora. Kitu bora ni hicho. Wa khutimati suratu, na imemaliziwa sura hii bidawati ahli limani, kwa kuwalingania waumini ila nusrati dini rahmani, wainusuru dini ya Rahmani. Waumini wameagizwa wainusuru dini ya Rahmani, kama faala alhawariyuna ashabu Isa, kama walivyofanya hawariyun, wale masahaba wa Isa, wanafunzi wake Nabii Isa, hina daahum ila nusrati dini llahi, pale Nabii Isa alipowalingania, alipowaagiza wainusuru dini ya Allah. Fastajabu wa nasaru lhaqa warasula, wakakubali wakaitikia wito wa mtume wao, wakainusuru dini ya Allah na wakamnusuru mtume wao.
Ya ayyuhalladhina amanu kunu ansara Allahi, enyi waumini kuweni watetezi wa Allah. Allah ana jambo lake hapa duniani penu, mteteeni kwa kuhakikisha mnalitunza. Kama qala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa mtoto wa Maryamu, lilhawariyin, kuwaambia wanafunzi wake. Isa naye aliwahamasisha vile vile wafuasi wake, akawaambia man ansari ila Allah, nani miongoni mwenu watakuwa wako tayari kuninusuru, yani kuinusuru dini ya Allah na kumnusuru yeye mtume ambaye ana uadui mkubwa. Qala alhawariyun, wanafunzi wake Isa wakasema, nahnu ansarullah, sisi tutakuwa ni watetezi wa Allah. Wa hakadha, na kama hivi, yatanasaku albada'u ma'al khatam, unawiana mwanzo wa sura ilivyoanzia huko mwanzo na mwisho wa sura hivi ilivyomalizia huko mwisho. Fi abda'i bayanin wa ihkamin, ina bayani ya hali ya juu na imepangika vizuri kwa hikma tangu mwanzo mpaka mwisho. Huo ni muhtasari wa Suratu Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni na viumbe vyote vilivyopo ardhini. Sabbaha, masdari ya neno sabbaha, at-tasbihu. At-tasbihu, at-tasbihu tamjidullahi. Tasbihi maana yake ni kumtukuza na kumtakasa Allah. Wa tanzihuhu amma la yaliqu, na kumtakasa na yale yasiyofanana na yeye. Kama watu wakamuita kipofu, macho mengine hayaoni, mseme hapana, hiyo sifa hasifikani nayo Allah. Wakasema Allah akiwa kwenye mamlaka yake ya huku hayajui, siyo kazi yake, na hiyo siyo dhana sahihi. Kwa hiyo lolote lile ambalo hafanani nalo Allah kusifiwa nalo, nyinyi waumini mnatakiwa mumuepushe nalo. Na kazi hiyo inafanywa na viumbe wake wote kwa lugha ya maneno na lugha ya vitendo. Viumbe vya mbinguni kuanzia mbingu zenyewe na viumbe vilivyomo mbinguni na ardhi yenyewe na viumbe vilivyomo ardhini, vyote vinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Min sifati naqsi, vinamuepusha Allah na sifa ya mapungufu. Hana aibu yoyote, hana kasoro yoyote. Kwa hiyo sabbaha lillahi, vinamtakasa Allah. Ma fi samawati, viumbe vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardi, na viumbe vyote vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Al-azizu maanahu al-ghalibu alladhi la yughlab, ni yule mwenye nguvu ambaye hashindwi, hazidiwi nguvu, siku zote hushinda na hashindwi. Alhakimu alladhi yad'u al-ashya'a fi mawadhi'iha, hakimu ni anayefanya mambo kwa hikma, kila jambo huliweka pale panapostahiki, vile inavyostahiki liwe ndivyo anavyolifanya. Hafanyi jambo Allah halafu akatokea mwingine anasema sasa ndo kafanya vipi hapa? Hapa ilikuwa aweke hivi, hapa amekosea. Hapana, Allah huliweka kila jambo mahala pake panapostahiki. Wayafalu ma taktadihi alhikma, Allah hufanya mambo ambayo yanapelekea kwa mwenye kuyaona, kuyasikia, kufahamu hapa pamefanywa jambo muwafaka kwa mujibu wa hikma. Tafsiri ya aya ni kwamba sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ai maana yake Nazaha Allaha wa qaddasahu wa majadahu, vinamtakasa Allah, vinamsafisha na kumtukuza. Jamia ma fi samawati wal ardi, vitu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Min malakin, kuanzia malaika, wa insanin, na binadamu, wa nabatin, na mimea, wa jamadin, na vitu visivyo na uhai. Mada zote zinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala.